إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana kwenye kongamano letu la siku ya leo ambalo linajulikana kwa jina la Hijab Day. Tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha hijabu, kuhamasisha hijabu, tukiwa na kauli mbiu yetu kama inavyojionyesha kwenye bango letu pale: maendeleo si ukandamizaji, vazi la hijabu si la dharura, bali ni lazima. Kwa hiyo kabla ya kuanza utambulisho, naomba tuanze kufungua kongamano letu kwa Qur'ani tukufu ambayo itakayosomwa na mwanafunzi Amina Ismail kutoka Bwiru Wasichana. Karibu Amina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakalladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basar khasi'an wa huwa hasir. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Sadaqallahul azim.
Mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah. Haya, tunashukuru sana. Lazima ili tuanze kongamano letu tumtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameweza kwa uwezo wake kutukutanisha hapa siku hii ya leo kwa ajili ya kuelekezana mambo ya kheri. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kheri za siku hii ya leo, ili yale yote ambayo yatakayozungumzwa hapa yawe na tija na yawe na faida kwetu. Naomba nitambulishe meza kuu kama jinsi wanavyoonekana, nikianza na wa karibu yangu hapa ni Madam Zabibu Idi kutoka Mahina, ni mwanaharakati wa dini ya Kiislamu. Lakini wa pili yake ni Madam Zauda Lugufa wa Buhongwa Islamic, naye ni mwanamama mashallah ambaye anajikita zaidi katika harakati za dini ya Kiislamu. Lakini pia ameambatana na Madam Zainab Shabani ambaye ni matroni wa Buhongwa Islamic. Binafsi naitwa Madam Zeana Nasoro Suleiman, Amirati mkoa Tamsia, lakini vile vile ni mwalimu wa Bwiru Girls Secondary School. Meza kuu Mgeni wetu rasmi ambaye tunamtegemea hivi punde anaweza akawasili, kwa majina anaitwa Madam Hadija Liganga. Yeye ni mwanzilishi wa Women Round Table ambaye tutajumuika naye hapa, lakini vile vile kutakuwa kuna madai wengine ambao wako njiani wanakuja, tutawatambulisha kwa nafasi zao. Lakini naomba niwatambulishe hadhira yetu ya siku ya leo, tukiwa tuko na shule tofauti tofauti, lakini pia tuko na wanafunzi kutoka vyuo, lakini vile vile tuko na wageni wengine. Nikianza na upande wangu wa kushoto kule, kuna wanafunzi wa Buhongwa wa Mkolani Secondary School, lakini safu ya pili kuna wanafunzi wa Buhongwa Islami, safu ya tatu kuna Mwanza Secondary School, lakini na safu ya nne ni wanafunzi kutoka Good Girls Secondary School. Sambamba na hao kuna wanafunzi wa Maamirati pamoja na wanafunzi ambaye hawakuvaa rasmi kishule wa Buhongwa Sekondari. Vile vile kuna wanafunzi pamoja na amirati kutoka Sauti, na tuna maamirati pamoja na wanafunzi kutoka Mipango wakiambatana pamoja na wageni wengine. Kwa sababu tangazo la Hijab Day lilipita msikitini, kwa hiyo tulitegemea kupata wageni mbalimbali. Basi kwa utambulisho huo, naomba sasa niende moja kwa moja kwenye mada yetu ya kwanza ya siku ya leo ambayo inazungumza kwa jina la Jitengeneze na Hijabu, ambayo itatolewa na Madam Zabibu Idi wa Mahina. Karibu sana Madam Zabibu, tupo tayari kwa ajili ya kuyasikiliza yale yote ambayo umetuandalia siku ya leo. Tafadhali.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya ikhwanul muslimina, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Allah, upewa kumshukuru kuweza kutujalia leo hadhara yetu hii na Allah kuweza kunifikisha hapa. Hakika leo ninayo furaha kubwa sana. Nawashukuru waandaaji wote na pia kunialika. Nilikuwa nina hamu sana ya kuzungumza na wajukuu zangu. Mimi ni bibi. Alhamdulillah, nafasi hii leo nimeipata. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa sana. Anwani yetu ni kama mlivyosikia, mada inasema jitengeneze na hijabu. Naam, wajukuu zangu ambao ni wanafunzi pamoja na wageni wote waalikwa, vazi hili nianza kusema kwamba ni vazi ambalo tumelisikia, tunalivaa na tumelizoea. Vazi hili utaratibu wake ni kwamba si vazi la kulazimishwa. Hili ni vazi ambalo wewe mwenyewe utaamua kulivaa. Vazi hili lina kera kera sana jamani. Hili vazi jamani lina kera, hijabu inakera. Umeona? Hii hijabu hii inasumbua, inasumbua kweli kweli. Yaani unajivika maguo we mpaka inakuwa shida. Nakwambia joto hili Haya, vazi hili pia linawakera wengine, linawakera sana wengine, linawaudhi watu wanaokuangalia kiasi kwamba we mwenyewe unahisi shida. Wananiangalia kweli, umeona? Na wengine hawana uvumilivu. Shoga, Mbona unajifunika funika? Alafu we ni mzuri. Kwa hiyo naomba tu nianze kwa kusema kwamba jamani, vazi hili tunalivaa, tumelisikia, tumeamrishwa, lakini ni vipi vazi hili lilivyo katika jamii? Vazi hili pia linaficha urembo jamani, Wanawake jamani, kwa urembo ndo wenyewe, hereni zako hazionekani, umeona eh? Haya, makeup yako unatakiwa kisheria uweke niqab, usionekane. Kwa hiyo hili vazi jamani, ni vazi ambalo ni tatizo, lakini ni tatizo kwa wale ambao hawamjui Mola wao. Ndugu zangu katika imani, naomba nisafiri kwenye aya, kipande cha aya. A'udhu billahi minashaitani rajim. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Mwenyezi Mungu aliyetukuka si mwingine. Waqarna fi buyutikunna, na kaeni majumbani mwenu, wala tabarrajuna tabaruja aljahiliyati alula, wala msioneshe mapambo yenu kama walivyokuwa wanaonyesha wanawake wa jahilia. Kumbe hii ni amri Tukae majumbani. Ukiwa nyumbani ruksa, unajipamba, lakini utakapotoka usioneshe mapambo yako. Kwa maana hiyo ndiyo maana tukaambiwa tuvae hili vazi. Lakini pamoja na kwamba sisi wanawake tunapenda vizuri vizuri, vya urembo vionekane, leo hii alhamdulillah tunamshukuru Allah, tumetii amri hii ya Allah tabaraka wa taala. Tunaficha vitu vingi sana, nywele zetu tunazificha, na pengine tunapenda sana kuweka nywele ambazo wenzetu tunawaona wanaziweka, lakini kwa ajili ya Allah tumekatazwa kuweka hizo nywele, hatuweki. Tumekatazwa kuonyesha nywele zetu. Mashallah, kuna watu hapa akikufunulia nywele mashallah, lakini tunazificha. Tunaendelea, masikio yetu tunayapamba, Haya, shingo zetu twazipamba. Tunaendelea, mikono yetu kuna bangili za kila aina, lakini hatuonyeshi. Yani hapa leo tumependeza. Na hali hii ndiyo iliyopo mitaani kwa wale ambao wanamjua Allah tabaraka wa taala. Mama zangu, leo ni siku ya hijabu. Leo ni siku ya hijabu, tunaizungumzia hijabu. Tunaendelea pia, tuna mapambo ya miguuni, tuna vikuku vya miguuni. Umeona? Lakini tunashusha nguo zetu mpaka zinaburuza, na pengine tunavaa mpaka socks kwa ajili ya Allah tu, kumpendeza Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye ametuumba sisi na akatupa sheria mbalimbali, mojawapo ni hii sheria ya hijabu. Mama zangu, kujitengeneza na hijabu ni imani kubwa sana. Ni imani kubwa sana katika moyo wa mwanamke wa Kiislamu. Hivyo ulivyovaa hivyo ni imani kubwa sana. Yaani aridhike Mwenyezi Mungu kukuona kwamba umemtekelezea lile ambalo ameliamrisha. Hili ndilo vazi linalotufaa, vazi ambalo ametuchagulia Allah wetu tabaraka wa taala. Tusafiri pia katika sura 33 aya 59, kipande cha aya. Allah anasema yudinina alaihinna min jalabibihinna, teremsheni uzuri nguo zenu. Alhamdulillah, tumeziteremsha.
Kwa hiyo siku ya leo ni siku tukufu sana, siku ambayo inatukumbusha sisi kama sisi kwamba hapa tulipo tupo sahihi. Hata kama tukiambiwa ni wabaya, wajukuu zangu mmezeeka, si kweli. Lakini pia ni siku ambayo ya kuwakumbusha wenzetu kwamba hii ni amri ya Allah Tabaraka wa Taala, na juhudi zinafanywa na zitaendelea kufanywa kwa ajili ya kuhimiza hijabu. Jitengeneze na hijabu, umridhishe Mola wako. Huwezi kujitengeneza mpaka uamue ndani ya moyo wako. Allah anasemaje? Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadili yaliyoko kwa watu mpaka watu waamue kubadili yaliyomo ndani ya nafsi zao. Ni kubadilika tu. Ukibadilika utaivaa hijabu. Yaani ukiamua kikweli kweli kwamba we ni mja na kuna Mola wako, basi hijabu kwako haitakuwa tatizo. Jitengeneze na hijabu, umridhishe Mola wako. Hijabu ni stara. Ili usitirike, basi jisitiri mwenyewe. Hijabu ni stara. Kwa kuwa ninyi ni wasomi, mara nyingi huwa mnaongea. Haka kamsemo waga nakapenda sana. When a plate is covered, its contents are hidden. Sahani iliyofunikwa kilichomo kimesitirika. Kwa hiyo hijabu inatustiri sisi. Kila mmoja ataamua kujistiri yeye mwenyewe, hali kadhalika kulingania hijabu ili aweze kuwafanya wengine wajistiri. Ndugu zangu katika imani, hijabu ni nuru. Jiangaze, jiangaze mwenyewe, jitengeneze mwenyewe na hijabu. Ndio maana Allah anasema yudinina alaihina min jalabibihinna. Unaona, teremsha uzuri nguo zako. Ukiteremsha uzuri nguo zako, basi moja kwa moja utaonekana hata ukiwa mbali kwamba yule ni nani? Ni mwanamke wa Kiislamu ambaye kajistiri, kateremsha uzuri nguo zake. Kwa kweli hijabu ni nuru, tunaonekana. Alhamdulillah. Kwa kweli hata kama ukiwa kwenye daladala unashtukia tu bi mkubwa kaa hapa, shehati kaa hapa, majina mazuri mazuri tu, hajati maka wala hujaenda shoga yangu. Shehati. Na pengine wanakosea, wanasema ustadhi kaa hapa, hawajui. Lakini yote alhamdulillah, umekuwa nuru, unaonekana wewe kwenye gari lote ndio mtu mwenye heshima. Ukiwa barabarani, hebu lichunguze hili, unaweza ukutane na mlevi. Yule mlevi akakukimbia wewe, lakini akimuona binti amevaa sketi ambayo imechanwa huku, amevaa labda suruali, amevaa kimini, basi hata mlevi bwana afanyi kosa, ataanza dada, sister, sister, huko amelewa, sister, vipi mambo, kalewa huyo. Lakini wewe unapata heshima, pengine mlevi anakuepuka kabisa. Jitengeneze na hijabu. Hijabu ni stara, jisitiri mwenyewe. Hijabu ni nuru, jiangaze mwenyewe. Lakini hijabu ni tunu. Hijabu ni tunu au zawadi kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Ipokee, ipokee zawadi hii. Wanawake tumepewa zawadi kubwa sana ya kustiri miili yetu. Hakika sisi kwa kweli ni watu maalum. Yaani Mwenyezi Mungu katuchagulia hili vazi kama sisi ni watu maalum, si watu wa kuchezewa chezewa ovyo ovyo, si watu wa kuonyesha miili yetu isipokuwa kwa watu maalum. Lakini jitengeneze na hijabu. Hijabu ni vazi la heshima, jiheshimu.
Hivi wewe unataka uheshimiwe kabla ya kujiheshimu? Jiheshimu kwanza, kisha utaheshimiwa. Yaani wewe ndio uwe chachu ya watu kukuheshimu, kwamba yule binti mashallah, yule binti mashallah. Naona na hii mifano iko mingi sana, hasa ninyi wanafunzi wa shuleni. Kwa kweli ukivaa hijabu yako na ukaja kuwa na tabia njema, tena hijabu yenyewe ni hijabu kweli, maana kwa kweli saa hizi kuna maajabu ajabu, kuna maajabu ajabu kwa kwenye mashule. Ehe, lazima mtu kwanza aibane imshike. Hiyo si hijabu, hiyo ni maajabu. Hilo ni vazi tu umeamua uvae wewe. Lakini hijabu inayoeleweka kwa kweli unakuwa umejilebo, umejibland. Yani katika shule nzima lazima utaonekana tu kwamba hijabu ya yule binti ni nzuri sana. Nakumbuka mwanafunzi mmoja kutoka Pamba Sekondari, tena kila kipindi ni kipindi cha hijabu ndiyo inaanza. Yaani yule binti alikuwa ana hijabu yake iliyonyooka inayopendeza mpaka kwa walimu. Mpaka leo kumbukumbu zipo. Simtaji jina, ila sasa hivi yuko katika vitengo vya afya huko Dar es Salaam. Ameshakuwa mtu mzima kidogo hivi. Unaona? Mashallah, siku moja niko pale Dar, msikiti wa Mtoro, nikaona mtu anashuka gorofani. Madam, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Yaani nilivyomuona tu kwa jinsi ambavyo alijitengeneza na hijabu, nikawa ninakumbuka hijabu yake akiwa mwanafunzi wa Pamba Sekondari. Jitengeneze na hijabu. Hijabu ni njia ya peponi, fuate. Wajukuu zangu na wageni rasmi, hijabu ni njia ya peponi. Unaingiaje peponi wewe bila kuvaa hijabu? Mashehe wanatuambia, wanazuoni wameandika, mwanamke asipojistiri, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba hatosikia hata harufu ya pepo. Swali utakavyoswali, funga utakavyofunga, fanya yote, lakini bila kujistiri hakuna ruksa kuingia peponi wala kusikia harufu ya pepo. Kwa hiyo jitengeneze na hijabu. Hijabu ni mtihani ufaulu. Kama nilivyoanza utangulizi wangu, watu watakusema sana, watakuchachafya, na pengine binti wewe umeivalia hijabu shuleni, maana mashallah kwa kweli sasa hivi maamiri na maamirati Mwenyezi Mungu awalipe, wamewavika mabinti hijabu. Unakuta shule nzima Waislamu wote ni hijabu, ni lazima hijabu, kwa sababu pia sheria zipo. Kwa hiyo wasichana wengi sasa hivi mashuleni wanavaa hijabu. Ni mtihani sawa, lakini mtihani huo ufaulu. Ufaulu mtihani kwa kujitengeneza na hijabu. Hali kadhalika hijabu ni vazi la kurudi nalo kwa Mola wako. Jiandae, jiandae, hata ukilikataa leo, lakini hili ndilo vazi ambalo utarudi nalo kwa Allah tabaraka wa taala. Halafu hebu angalia sasa Uislamu ulivyo. Kwa heshima ya mwanamke katika vile vipande vya sanda, sanda ya mwanamume ni vipande hivi vitatu tu vinamtosha, lakini sanda ya mwanamke ni vipande vitano. Vipande viwili ni vile vipande ambavyo vinafanana na vya mwanamume, lakini kinakuja kipande cha tatu tunaita gagulo au underskirt. Lakini kinakuja kipande cha nne, blouse. Jamani, sisi tuna matiti Wanaume hawana. Vipande vitatu vinawatosha. La kwanza linafungwa, la pili, la tatu. Haya, mkeka unakuja. Lakini sisi bado tumewekewa blouse. Kwa hiyo chini kuna sketi au underskirt au gagulo utakavyoita. Halafu juu kuna blouse. Lakini kichwani Kichwani kuna ukaya au kuna ushungi, jinsi ulivyo hivyo. Na ule ushungi sasa hauachiwi uso wazi, la. Hebu angalia mwanamke jinsi Mwenyezi Mungu alivyomsitiri mpaka wakati anarudi kwa Mola wake, arudi akiwa amevaa hijabu. Kwa hiyo utafungwa vile vipande vya vitatu vya mwanzoni, alafu litakuja lile shuka lile la kwanza lile ambalo linafanana na nani? Na wanamume. Halafu litakuja shuka tena jingine, unafungwa. Shogangu, vile vipande huwa vinazidi. Halafu huku sasa inachukuliwa kamba, wafungwa vizuri. Halafu wapambaji wazuri wanakutengenezea shada fulani hivi. Huonekani hata ule ukaya hauonekani, hata ile sketi ile haionekani. Kuna lishuka lile la mwisho lile limekufunika vizuri. Ina maana kwamba hata wanamume wanapokupokea kaburini, isifikie hatua kukuona hata sehemu moja ya mwili wako. Hijabu ni vazi la kurudi nalo kwa Allah tabaraka wa taala. Jitengeneze na hijabu. Jitengeneze mwenyewe, jitengeneze mwenyewe kuvaa hijabu. Ukilazimishwa kuvaa hijabu au ukivaa tu kwa sababu nimebanwa hapa ninavaa, aidha umebanwa na wazazi, itafikia hatua utakuwa unatoka ndani na hijabu, lakini umeweka suruali kwenye mkoba, umeweka kimini kwenye mkoba. Ukifika mbele utavua, kwa sababu haujaitengeneza nafsi yako, hujaamua. Umeenda sijui beach, umeenda sijui wapi, umeenda wapi. Baba yako akitokea hapo ghafla akakuona, anaanguka chini na pressure. Ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana haamini ni binti yangu kweli huyu ndiye yeye, haamini. Kwa hiyo ukivaa hijabu kwa ajili ya wazazi, yani wewe ni failure plus failure minus failure, you get failure. Wewe ni failure. Anza kwanza kuitengeneza nafsi yako. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadili yaliyoko kwa watu mpaka mtu aamue kubadili yaliyomo ndani ya nafsi yake. Bandua bandua ukoko ukoko wa kuiona hijabu ni tatizo, watu wengine ndio waione. Wewe kama wewe jitengeneze na hijabu. Lakini ukiivaa kwa ajili ya shule kama hivi, ndio wale wajukuu zangu wa Islamic, siku anatoka tu getini form 4 advance, anaanza kuita mkuu wa shule, Kimei, mahijabu yako hayo. Ukimuona kwenye gari utamshangaa. Siku moja nilikuwa niko Igunga vijijini kabisa huko. Basi ninakuja mjini, akawa bwana mmoja amekuja kumpokea mtoto wake, anatoka shule moja ya Kiislamu. Basi tukakaa pale stendi, mimi nikisubiri gari la kuja Mwanza, lakini yeye akimsubiri binti yake. Alhamdulillah, yule binti akafika. Ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sikuvumilia, sikuvumilia kabisa. Nilisikia uchungu mkubwa, kwa sababu huko njiani nilikuwa namsifu yule bwana, namwambia yani, katika hiki kijiji ni wewe ndiye uliyempeleka mtoto Islamic school, yani umefanya vizuri sana. Huyu akirudi atakuja ahamasishe. Lakini nilivyomuona nilishangaa, yani sketi imechanwa, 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 ni ndefu mpaka chini, lakini huku kote yuko wazi. Akateremka kwenye gari, na mnajua mambo ya magari, ukiteremsha mguu kama hujaikubali hijabu, ukavaa vitu ambavyo mule ndani vitakuzuia usionekane, ni mtihani. Watu wote wako pale stendi, anashuka ananiambia huyo hapo. Nikashangaa, nikamwambia binti, wewe ndio umetoka Islamic school? Wewe?
Niliumia sana. Kwa hiyo ukivaa hijabu kwa ajili ya shule, huyu amirati naye, huyu naye amiri, au labda mkuu wa shule anakwambia labda kwenye join instruction kwamba Waislamu wanaruhusiwa kuvaa hijabu. Ukafika pale shuleni ukakuta utaratibu pia wa kushonewa hijabu. Mashallah, siku hizi shule nyingi government zinafanya hivyo. Kwa hiyo ukalazimishwa na join instruction tu kwa kuonea aibu sijui amirati na amiri. Huu ni mtihani, ni failure. Ni lazima ukitoka shule ukienda huko unakuwa ni waajabu, na hasa ninyi ambao mko A level, ninyi mkifika chuoni watu wanawashangaa, maana kule chuoni ndiyo sehemu ya maasi. Chuoni, chuo, naenda chuo. Mandela akafunguliwa, utasikia wanasema Mandela free, kafunguliwa. Mnamjua Mandela ni? Alikuwa rais wa kwanza wa Afrika Kusini, alifungwa muda mrefu sana na makaburi. Kwa hiyo unakuwa huru. Umeona? Mkifaulu tu tunaenda kula bata. Chuoni kuna bata, chuoni kuna kusoma, hakuna bata. Ni kusoma na hakuna lecturer anayehangaika na wewe. Mtabanana kwenye pepa tu. Basi ndio kula bata na mayai yake, ndio mtakula kuku, umeona, mbuzi na hijabu kwa heri. Kwa hiyo ukivaa hijabu kwa ajili ya shule ni lazima huko mbele unakoenda hautokuwa salama. Na wengine pia tunavaa hijabu mpaka nikabu kwa ajili ya madrasa, mahadi zetu. Huyu aliyoko mahadi huyu ukimuona baada ya miaka miwili mjini unashangaa, na tena anakukimbia. Anakukimbia. Umeona? Sasa shuhudia harusi. Shuhudia harusi yake. Kama sio yule aliyekuwa anavaa hijabu nzuri na nikabu, tena mwanaume akija anafunika, akiondoka ndio anafunua. Ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunaielezea hijabu. Hijabu inatakiwa ivaliwe sehemu zote isipokuwa sehemu chache ambazo zimeruhusiwa. Nategemea wenzangu watalieleza hili, lakini mimi mada yangu jitengeneze na hijabu. Na kama utavaa hijabu kwa sababu ya sio kwa ajili ya Mola wako, basi wewe unaingia katika unafiki mkubwa. Dalili za mnafiki ni kujiona kwamba yeye yumo katika jambo fulani na kujidai yumo na kuwaonyesha watu yumo, yumo, kumbe ndani ya nafsi yake hayumo. Mfano harusi zetu hizi. Kwa hiyo leo siku moja tu, hii siku bwana hairudi, hairudi. Ukifa hiyo siku ukifa. Nilipata mfano mmoja Shinyanga. Yule binti ana uparishwa. Akamwambia hivi, muda wa swala umefika, mpambaji yule, muda wa swala umefika, ninaomba niende nikaswali. Ukaswali nini? Mashabiki wengi, ukaswali nini? Leo siku moja tu, Kwa hiyo imeka. Basi yeye akaondoka. Baada ya kumaliza akaingia zake bafuni huko, sijui wapi huko, sijui chooni, akatia udhu vizuri, akaingia kwenye mswala. Hakutoka kwenye mswala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Angalia Hizbullah, kundi la Mwenyezi Mungu, yule ambaye anamhofu Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile. Leo mabinti zetu harusi zinawatoa katika hijabu, na mbaya zaidi anajirusha ulimwengu mzima umuone mitandaoni kwamba yeye kaolewa, halafu alipendeza. Baada ya kupendeza nini kinaendelea? Wakusifu. Wakishakusifu nini kinaendelea? Baada ya hapo siku zinaenda, unarudi kwa Mola wako.
Utaulizwa. Kwa hiyo jitengeneze na hijabu, jitengeneze mwenyewe na hijabu. Hijabu ni vazi ambalo limetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio la mzazi wako wala la shehe wala la maswahaba. Lakini pia jitengeneze na hijabu, ujitengeneze leo ukiwa na hijabu yako. Unataka kuwa nani baada ya haya masomo yako? Jitengeneze leo. Mko shuleni, mko ndani ya kipindi kigumu sana, kipindi ambacho mnasubiriwa tu baada ya muda watu waanze kufungua simu zao waangalie kwenye mtandao. Umefanya mtihani, umepata nini? Wako hapa madams walijitengeneza na hijabu na wanaishi vizuri tu, wako hapa mbele, walikuwa kama ninyi. Leo tumekuwa watu wa huzuni sana. Mabinti zetu wanaovaa hijabu vizuri mashuleni, hawa ndio hatupati shida kabisa kuangalia kwenye mtandao, ni 04040404. Kwa nini? Kwa nini? Kwani sisi kina mama wa Kiislamu tunazaa matahira? Mna macho kama wenzenu, mna miguu kama wenzenu, na mnasoma na wenzenu, mwalimu yule yule, madarasa yale yale, matirio yale yale. Jitengeneze, jitengeneze leo. Na ukiwa una hijabu yako kama ulivyo, jitengeneze leo. Unataka kuwa nani? Ukitaka kuacha kusoma, utataka mwenyewe. Utaamua ndani ya nafsi yako, sisomi. Kilichonileta shuleni hapa ni kula, kunywa na kulala kilaza. Majibu utayaona. Na ukisoma hali kadhalika majibu utayaona. Yote hayo utayatengeneza leo. Niwaulize wajukuu zangu form 6. Yaani mimi hapa si hesabu miezi na hesabu siku. Una uwezo wa kujitengeneza kuwa mtu fulani katika hii jamii. Unashindwaje kwa mfano? Kwa hiyo kilio na kicheko cha baadaye utakiandaa leo, baada ya safari ndefu ya masomo, miaka miwili nasar waliopitia nasar, jumlisha miaka 7 primary schools, jumlisha miaka 4 O level, jumlisha miaka 2, jumla inakuwa ni miaka 13. Safari ndefu sana yenye mashaka na tabu. Leo unajitengeneza kulia na mchuma janga hula na wakwao. Safari ya mzazi kukufikisha hapo ulipo, unajitengenezea 0, unajitengenezea 4 na pengine 3. Uende wapi? Mimi ndo kama mzazi nikupeleke wapi? Una uwezo wa kujitengeneza leo. Unataka kuwa nani? Na ukiwa na hiyo hiyo hijabu yako. Mifano unayo, mifano unayo. Waliopanda wapo, unawaona na unawajua na pengine unawasikia. Na walioshuka pia kadhalika, walijitengeneza wenyewe kama ambavyo wewe leo unajitengenezea maisha yako ya baadaye. Jitengeneze. Matarajio waliokuwa nayo watu leo kuna majibu. Kuna waliojitengeneza kuwa wao watafaulu tu bila kushughulika. Haiwezekani. Ni lazima ushughulike, kwa sababu kwanza sisi Waislamu elimu ni ibada. Hapo mlipo mpo katika ibada.
ambayo ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Leo matarajio yao yamefeli. Halafu piga picha nyuma, uliomaliza nao darasa la 7 wako wapi leo? Kwa hapa Mwanza sisi huwa tuna mifano ya binti akilikoroga, yeye anapewa beseni la ndizi, beseni la dagaa, anatembea mtaa mpaka mtaa. Kama sio hivyo basi atapika maandazi. Jitengeneze leo. Hiki ni kipindi ambacho unatakiwa uandae maisha yako ya baadaye. Kuna maisha baada ya hapa. Kipindi cha sasa kinaandaa maisha ya kipindi kijacho, na kipindi kijacho kitaandika historia ya kipindi kilichopita. Historia hiyo utaisimulia mwenyewe au historia hiyo itasimuliwa na watu, na pengine historia hiyo utaiandika mwenyewe au itaandikwa na watu. Leo hii tuna vitabu vingi sana vya historia za watu ambao walijitengenezea maisha yao mpaka jamii ikawakubali. Lakini wako watu wengine pia walijitengenezea maisha ya kusemwa vibaya mpaka kuandikwa vibaya. Be careful. Una muda, una kipindi. Wanafalsafa wana msemo wao kila siku. Anza leo, hujachelewa. Anza kujitengeneza leo. Unataka kuwa nani wewe? Kizingatia kwamba Waislamu wasomi ni wachache sana. Wakati nakuja nilimuuliza binti mzuri aliyenipokea, hivi hapa Nganza Waislamu wako wangapi? Akasema 100 na zaidi hivi. Ehe, kwa ujumla wanafunzi mko wangapi? Aliponitajia idadi nilianza kuumia, na hapa ninaitoa hii mada kwa hisia, kwa hisia kweli kweli kutoka ndani ya nafsi yangu. Tuko wachache na wale waliopata fursa hii hawajitengenezi. Tunawahitaji, twawahitaji sana sana sana. Leo ni Hijabu Day. Naomba tuangalie mustakabali ujao. Sisi kama Waislamu tunataka kuziona hijabu makazini, tena full hijabu, sio hijabu ya mchezo, full hijabu. Tunataka kuziona hijabu hizi mahospitalini, tunataka kuziona hijabu hizi kwenye maofisi mengine. Allah hajamzuia mwanamke kutafuta uchumi. Wewe ni mwalimu mathalan, una hijabu yako full, ni lazima wanafunzi wako watakuiga na wewe kuisimamia hijabu itakuwa ni rahisi. Walimu wengi leo mashuleni wanashindwa hata kufundisha dini kwa sababu walijitengenezea maisha ya kutokuonekana kwamba ni mfano. Hivi inakuwaje mwalimu anavaa kimini alafu aingie kwenye dini kufundisha? Inakuwaje? Inakuwaje mwalimu wa kiume yeye kakabidhiwa watoto, huyu ni mwalimu wa Kiislamu kakabidhiwa watoto. Sasa wale watoto ndo anataka kuwafanya kila siku anabadilisha, anaingiaje? Hawezi kuingia kwenye kipindi cha dini kutokana na yale ambayo amejitengenezea mwenyewe. Kwa hiyo tunataka kuliona hili. Hii ni fursa nyeti sana ambapo sisi wazazi wenu, bibi zenu hatukuzipata kule nyuma. Hijabu. Hijabu haizuiliwi. Tanzania alhamdulillah, ninyi mmekuta hijabu tu ninyi. Tuulizeni sisi tulioanza kazi wakati ruhusa ya hijabu haipo, tulipata shida sana. Ukivaa kanga tu kama mwalimu kosa. Yaani kanga ni vazi baya sana ambalo halitakiwi. Lakini Mwenyezi Mungu alileta kheri, kuna watu ambao walisimama wakaipigania hijabu. Walikuwa wanakaa vikao, Miaka ile harakati zilipoanza Tanzania, miaka kuanzia ya 80, hasa hasa chachu ilikuwa miaka kama ya 80 kama na 5 hivi mpaka kuja 90 huko. Alhamdulillah, wakati wa Rais Mwinyi miaka yake 10, 85 mpaka 95, Waislamu walijipanga tena wakishirikiana taasisi mbalimbali ambao wewe leo huwajui na pengine wameshakufa, unaivaa hijabu kwa raha. Wako watu waliovuja jasho. Ilipofika mwaka 95, nakumbuka kwenye Maulid, ilikuwa ni mwezi wa 10 labda mwanzoni au wa 9 mwishoni hivi, ilifanyika maulidi kubwa iliyoandaliwa na BAKWATA Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Ndio siku ambayo Waislamu walisimama kumuomba Rais Mwinyi ambaye alikuwa kabakisha mwezi mmoja tu uchaguzi uje aachie madaraka, wakimuomba Mheshimiwa Rais Mwinyi kuruhusu vazi la hijabu. Na historia yake, Rais Mwinyi alikuwa ni mzee wa ruksa. Tafuta kitabu chake usome. Kwa hiyo hijabu ikaruhusiwa rasmi. Siku hiyo alipotamka tu, nakumbuka ilikuwa weekend, Jumatatu yake, wale wanaomjua Allah, wanafunzi ndani ya shule za sekondari ndani kama ninyi waliokuwa wanakerwa na kutembea bila stara, walianza kuvaa hijabu. Wakavaa hijabu, ikawa ni vurugu. Wakuu wa shule wakasema hapana, hatujapata taarifa yeyote, hili ni tamko tu. Ndiyo sasa wizara ikaleta ruksa ya hijabu kwamba hijabu itategemea uniform mnazovaa, hijabu itategemea wakuu wa shule watakavyopanga, lakini iwe hijabu. Alhamdulillah, na wengine kama walimu tukaanza kuvaa hijabu. Kwa hiyo ni lazima muwaenzi wale ambao walihangaika, ninyi hamwajui na mlikuwa hamjazaliwa. Mmeikuta hijabu inavaliwa kwa raha, wakati wenzenu siku ya kwanza tu ile wamevaa hijabu waliadhibiwa, wengine walitimuliwa wakaondoka. Umeona? Ninyi mmeipata kwa raha. Kwa hiyo jitengeneze mwenyewe, ujitengeneze kwa hijabu, lakini wakati huo huo ujitengeneze unataka kuwa nani. Hijabu hii baada ya kuruhusiwa, leo ndio tunaona slogan yetu ile pale. Unaona mama ana hijabu. Na huu ni mfano. Sasa nitakushangaa wewe binti, nitakushangaa sana sana. Wakati mama haonyeshi shingo yake, haonyeshi unywele wake. Lakini kabla yake pia walikuwepo watu kwa ruhusa hiyo hiyo na kujitambua kwao. Tulikuwa na waziri Mama Hawa Ghasia. Mama Hawa Ghasia alikuwa akisimama na hijabu yake, yaani mpaka ikafikia hatua wafanyakazi maofisini, wao ukivaa stara, Mama Hawa Ghasia. Lakini hata leo tuna mfano wetu hapa, unasikia mtu tu anakuita Mama Samia, mfano mimi. Mimi bwana mtaani kwangu ukija, wewe njoo tu pale utasikia Mama Samia, na mimi nipo naongoza nchi, sema una shida gani raia wangu? Umeona? Ni faraja. Tunamshukuru Allah. Kwa hiyo jitengeneze mwenyewe, unataka kuwa nani? Twawasubiri. Hakuna sehemu ambayo utasema kwamba hijabu haijaruhusiwa. Mimi naomba hapa nionyeshe mfano wangu. Aha. Basi hebu tuangalie vazi la daktari akiwa theater. Karibu sana. Geuka huku. Mmemwona?
Huyu ni daktari ambaye akiwa theater anafanya operation bila wasiwasi. Inua mikono, inua mikono yote, anachapa kazi. Takbir.
Allah.
Shukrani sana daktari wangu, inawezekana. Ni wewe ukienda hospitali utaamua kuvaa koti bila hijabu, kakoti labda ka mikono mifupi, lakini mimi ninavyojua system ya afya ni koti la mikono mirefu. Lakini wengine tu hawapendi tu makoti, yani anaona tu shida shida tu, sijui kuvaa uniform jamani, kuna shida gani? Eti hata watu wako makazini ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo tunawasubiri katika jamii, mje mtuchome sindano kwa bismillah, mfanye operation kwa bismillah. Allah anasema, twende katika kipande cha aya Suratun Nisa sura ya 4 aya 32. Lirijali nasibu mimma iktasab walinisai nasibu mimma iktasab. Wanamume wanayo sehemu kamili ya vile walivyovichuma na wanawake wanayo sehemu kamili ya vile walivyovichuma. Katika Uislamu ishu inakuja, unaendaje kazini? Unafuata utaratibu. Utaratibu wa Uislamu una hijabu, lakini pia kwa wale walioolewa ni utaratibu maalumu wa maelewano ya mke na mume ndani, lakini ruhusa ipo. Kwa hiyo mada yetu inaendelea, ndugu zangu katika imani, jitengeneze mwenyewe. Jitengeneze mwenyewe. Leo hii unataka kuwa binti wa namna gani? Yaani wewe binti unataka kuwa binti wa namna gani? Jitengeneze leo. Kuna maisha yanayokuja baadaye. Tusidanganyane hapa, hakuna ubishi. Ninyi wote mabinti mtakuwa walezi wa baadaye. Utaiweza nyumba? Unaijua nyumba wewe? Au unaisikia sikia tu? Nusura, nusura, nusura. Mtu yuko form 5 nusura. Mnajua mimi na mchumba wangu yuko Australia. Akiwa huko ndio inakuwaje? Unaijua nyumba? Au mnakimbilia kimbilia tu? Umejipanga, umejipanga. Wanaume mnawajua eh? Hao ndio ambao pepo yetu ipo chini ya nyayo zao. Kwa hiyo jitengeneze, unataka kuwa binti wa aina gani? Watu wengine bwana wanaangalia ndoa kwenye tamthilia, failure au umefeli. Wale wana act tu, ukawaona watu wana drive, watu wanaishi vizuri, kumbe hata hiyo nyumba sio ya kwao, wana act tu. Kwa hiyo ujiandae. Mwanamke wa busara, mwanamke wa busara huyu atakuwa na viwango. Kila wizara ana fit. Mwanamke sifa yake ni kuamka wa kwanza na kulala wa mwisho. Ndio sifa ya mwanamke. Unaamka wa kwanza kuangalia mipango yote ya nyumba. Kila mmoja pale ndani unampangia ratiba zake. Kama una watu ambao unawalea, umpangie ratiba yake ili maisha yaende. Lakini umwandae huyo ambaye ninyi mnawakimbilia bila kuwajua tabia zao zikoje na wadhifa wao ukoje. Lakini pia mwanamke ni wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala. Uhakikishe kwamba kila kitu pale nyumbani kiko sawa, milango imefungwa, switch za umeme zimezimwa, mboga zimefunikwa. Sasa wewe ukiwa wa kwanza kulala, kilaza, wa kwanza kulala huku mboga zimebakia wazi, unategemea nini? Nimepata kisa kwenye mtandao, Mama mmoja amefiwa watoto hawa wawili. Amepika, baada ya kupika sasa watoto ndo wanaanza kula kwanza, alafu yeye ndo atakula na baba kiruasha. Watoto wamekula, baada ya hapo watoto wanaanza kulewalewa. Vipi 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 watoto jamani? Mungu wangu, watoto tayari, watoto inna lillahi inna lillahi. Akasema jamani, nimepika mwenyewe na kweli hiyo nyumba anaishi mwenyewe. Sasa kile chakula kikapelekwa kwa wataalamu, kuna wakemia hapa watu wa sayansi, tunawataka mwende huko na hijabu zenu, tukipata shida tunawakuta. Kukiangalia kile chakula kuna kamjusi, ile mijusi ile midogo midogo, mnaijua? Sasa wanavyodai wao wataalamu, mimi kwa kweli sio mtaalamu, wanadai kwamba mjusi yule alidondoka ile mboga ikiwa ina moto, kwa hiyo akatema sumu. Sasa mama kilaza nyanya nyanya, alafu mnataka kuolewa. Kwenye harusi mnacheza sana, cheza cheza cheza, hii siku hairudi. Nadhania kuna maandazi na chai ya iliki huko. Kuna kazi ya kuilea roho ya mtu na kulea familia. Sasa swali, wewe unataka kuwa nani? Jitengeneze leo. Watu wengine wakiwa katika jumuiya kama hii ni shida, ni shida. Huko bwenini balaa, kamwaga maji ya futi, kitanda chake sagala tu. Wasukuma tunasema sagala, yani ovyo ovyo tu. Umeona? Yani akipangiwa kazi za kufanya shuleni hafanyi. Yani amekuwa tatizo, amekuwa shida. Jitengeneze leo, jitengeneze kuwa binti mzuri, unaona, na mama wa familia wa baadaye. Yaani unatakiwa ulijue jiko. Unalijua jiko? Jamani, majiko mnayajua? Wewe ndio jiko sasa. Subiri kuwa jiko. Hapa wengine yani wanasema mi bado, akimaliza form 6 tu tayari tunamsikia. Jiko nalijua? Jamani, jiko lina mpango maalum. Watu wanataka kula kupitia wewe, tena chakula kizuri kinachoeleweka. Lakini leo binti wa advance anashindwa kupika wali. Failure. Mefeli. Mimi natoa mfano. Nilienda chuo kimoja Sikitaji, kulikuwa na kambi ya mabinti wa Kiislamu wa chuoni pale. Basi nikafika, nikaambiwa mama, amiri wao, mama, hawa mabinti hawajui kupika. Nikashangaa, mabinti wa chuo hawajui kupika. Basi nikaanza kuelezewa. Anasema mwezi wa Ramadhani tulikuwa tunapika wote. Ikatokea sasa hiyo siku tunapika kwa kuni. Mabinti walishindwa kuwasha moto wa kuni. Nyie wote mna magesi cooker, mna maoven. Umeona? Labda wengine sana sana mkaa, si ndio eh? Lakini si kweli. Mwanamke anatakiwa aenee katika kila idara. Yaani wizara zote aingie. Kipindi fulani kulikuwa na ile Maisha Plus. Maisha Plus, kwa sababu kulikuwa kuna pesa, watu waliingia Maisha Plus. Wakawa wanabeba kuni, wanalala sijui kwenye makambi ya wapi, mara sijui wanalimalima. Unaona, aliyeshinda anapata nini? Zawadi, kwa sababu pale kulikuwa kuna pesa. Kwa hiyo sasa nikaambiwa hivi, siku hiyo kulikuwa na upishi wa tambi, futari ya tambi na futari nyingine. Waliposhindwa kuwasha kuni, akaja kijana mmoja wa Tanga anaitwa Mwinchumu. Mwinchumu akaingia, akawasha, akapika tambi. Binti hujui kupika tambi, binti wa chuo hujui kupika tambi. Basi wakaendelea, wanafuturu wote, wanafuturu wote. Ukifika muda Wa kuwasha moto sasa, tutaweza kweli? Tumwiteni nani, kaka Mwinchumu. Kaka Mwinchumu, tusaidie kuwasha moto. Kaka Mwinchumu aliyelelewa, aliyetengenezwa na mzazi wake na akajitengeneza mwenyewe, anakuja kuwawashia moto mabinti nyanya nyanya, failure. Wamefeli, wameangukia pua. Alafu wewe ndo unacheza sana kwenye harusi. Cheza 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 dada, cheza. Siku hairudi. Unacheza hapa mpaka kule, unarudi mpaka huku. Subiri baada ya muda. Kwa hiyo tunahitaji hii jamii iwe jamii inayoeleweka. Mabinti mjitambue ili kuweza kuwa wamama wa baadaye. Binti ukifika nyumbani, basi kila mmoja akufurahie kwamba yeye amefika, fulani yupo, ndio maana choo kisafi. Lakini binti kusafisha choo, anaambia safisha choo, kamwaga maji, futa hapo, mbona hapo hujafuta? Kapika jikoni, maugali kayamwaga mwaga yameenea kwenye jiko, kufuta hafuti, kutandika kitanda felia, akikunja neti imekaa hivi. Ndio utaenda kuyafanya huko mbele. Alhamdulillah, hijabu day na kujitengeneza. Jitengeneze na hijabu, jitengeneze kama binti. Kila kitu ni kuambiwa, kila kitu ni kuambiwa. Utakera watu, utakera watu. Jamani, hapa kuna watu wanategemea kupata diploma insha Allah, degree, masters, PhD. Unaona? Na ninyi mkikaa mnaanza, yani nikimaliza hapa advance, yani degree yangu ya kwanza UDSM, yani Allah akinijalia masters Afrika Kusini, South Africa, PhD inshallah nitakuwa Canada. Wa Canada wewe, nyanya nyanya, kilaza. Jitengeneze Canada utafika, jitengeneze leo. Lakini sasa utashangaa kweli, alhamdulillah, diploma ipo labda, nini degree zipo, masters zipo, lakini huyu ndiye ambaye hakujitengeneza kama mama wa nyumbani, hakujitengeneza kama binti mtegemewa. Magodoro ya watoto wake yamepishana mabaka. Mabaka ya nini? Usiku watoto wanafanya mambo. Eti huyu degree gani ya hivyo? Hajiwezi, hajiwezi, hajitambui. Kwa nini? Ukiwa umepata watoto ni lazima uwe makini, uwe makini kuangalia watoto wako. Ni wa mwisho kulala. Kama wa mwisho kulala na unajua kwamba huyu mtoto yeye mkojo wake ni wa karibu, amelala saa 3, saa 6 unamwamsha. Twende haja, twende haja. Umeona? Pole pole anakwenda haja, ule mkojo utapungua. Ikifika saa 11, saa 10 usiku, kwa sababu wewe unatakiwa uandalie nyumba watu wote. Sasa unapolala mpaka adhana inatoka, inakuwaje? Ni lazima ulale kabla ya adhana. Kwa hiyo watoto wanaimwaga tu yale mabaka, yanaulizana, wewe walini juzi na wewe wiki iliyopita, aka kengine kadogo kaleoleo. Yani hapa ndo labda uliwahi. Hizo ndio degree zetu, diploma zetu, thanawi zetu, masters zetu, PhD zetu. Ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haitoshi kusoma, haitoshi. Inatakiwa uwe mwanamke ambaye umeenea katika kila wizara. Jamani, leo ni Hijabu Day, tumekutana tulonge, tuongee. Binti unatakiwa uwe na umejilebo, una lebo nzuri. Binti mcheshi, mkarimu, mchapakazi, jembe.
Mpaka ukirudi hivi likizo, mama anasema jembe langu hilo limeingia, anapumzika alhamdulillah. Kila kitu ratiba, yeye anauliza tu, mama leo kuna nini? Leo tunapika 1 2 3. Umeona? Kinyume chake mabinti leo mmekuwa simu mkononi. Unapikaje na simu wewe? Unapikaje na simu? Chakula watu? Unapikaje na simu mkononi? Magrupu kibao. Umeshaingia kila kona ya mtandaoni. Na ukitaka kuwa maskini, na ukitaka kuharibu sifa yako kama binti, ukitaka kuharibu ndoa yako, shughulika na simu, tembelea mitandao yote kutwa nzima, alafu kufika jioni utalipata jibu. Binti mvivu, lakini pia TV remote mkononi. Jamani, kuna dada mmoja anajua Kihindi mpaka leo. Kwa ajili ya nini? Tamthilia za Kihindi. Anajua Kihindi kabisa. Kila mchezo anaujua. Jitengeneze leo. Mabinti wa Kiislamu wanatakiwa wajitengeneze wenyewe ili wawe samaki wa dhahabu. Akipita tu anaonekana yule, yani samaki wenzake wanamwangalia, huyo huyo huyo. Goldfish has no hiding place. Samaki wa dhahabu hana pa kujificha. Sio kila mtu mtaani, nyumbani, familia utasikia huyo binti, hawa ni wasomi, hawa ndio wavaa hijabu. Unalidhalilisha na vazi la hijabu. Kwa hiyo tujitengeneze vizuri kuwa mabinti katika jamii. Kila mmoja atakupenda. Ukipata kwako unakuwa wewe ni nyota, ni nyota yani ya jaha ukweni, kwa majirani na mpaka kazini. Yani kuna mabinti ni wavivu kazini, hasa walimu. Ni fani yangu, walimu wenzangu hapa watarajiwa. Chonde tena shime alaikum, ni kuanzisha tu maneno tu hivi, increment zako ulishapata. Umeenda jiji, watoto wanapiga kule kelele, jamani tutaulizwa, jamani walimu tutaulizwa, hasa wa shule za government. Naomba niseme hivi, usije kuondoka nyumbani na kabegi kameandikwa mazoea. Kuna watu wamelelewa hapa na wazazi wao ambao ni nani? Watengenezaji wa nani? Wa watoto. Anaondoka kwao, kila atakapokwenda ameenda na kabegi kama zoea. Kwanza tumkumbuke mkata utamu wa dunia, Malakul Mauti. Malakul Mauti yupo, anakuangalia kila siku, anasubiri tu amri. Hivi wewe ukijitengeneza kuishi vibaya na watu, unakuwa mgeni wa nani pale mama yako atakapokufa? Na ndiye mama ambaye amekutengeneza. Naomba nitoe mfano mmoja. Kule Kahama kule kuna binti. Yule binti yani alikuwa ni mzuri, ninaupenda sana huo mfano sababu hiyo shule mimi nishafika. Yule binti alikuwa olevo, masomo ya sayansi anapata sana alama za juu. Nadhani alikuwa na matarajio kwamba aidha anaweza akawa pilot au daktari mmoja mzuri sana. Basi bwana, akipata alama labda 80, 70 na anaanza kulia. Nimefeli. Yaani nimefeli kweli kweli. Wenzake wanamshangaa. Wanaomshangaa wana 30. Afu wanamshangaa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akamjalia akafaulu vizuri olevo. Alipofika nyumbani akakuta baba na mama wameachana. Akamkuta mama wa kambo. Yule mama wa kambo bwana amemkaribisha vizuri, lakini binti kinauma, si ndio? Mama wa kambo si ni kweli si mama? Na wauliza, ni kweli si mama?
Inategemea,
Kwani mtoto wa kambo ndio mtoto? Watoto wote wa kambo ni watoto?
ila mama si mama.
Yaani inakwe mama tu. Yaani hiyo ni shilingi. Igeuzie pia upande wa pili. Hata wewe hapa kama ni mtoto wa kambo, Ukamkerembesha huyo mama yako, na wewe unaweza pia kupata mtoto wa kambo. Basi akafika pale anapambana, mabinti wa kupambana, mmejitengeneza kupambana. Tena mmoja nimeambiwa kwamba likizo hiyo aliyoenda akakuta baba yake kaoa, na yeye akaanza kupambana na mpambania mama yake. Unapambana, subiri ya kwako, unapambana. Matokeo yake akamuuliza baba, hivi baba, kwa nini umeoa? Baba akamnasa, unaniuliza we kama nani? We kama nani? Who are you? Nani kamzaa mwenzie? Hii ni sheria ya Allah. Sasa huyo binti huyo wakahama akafika anapambana na mama wa kambo. Sasa kafaulu, anatakiwa aende shule form 5. Kwa yale mapambano, baba akamwambia hivi, mimi sina uwezo baba. Sina uwezo wa kukupeleka shule. Ina maana hata nauli baba hana, hata uniform hana, madaftari hana. Wanakomoana. Mke wangu, kanipigie mke wangu. Acheni mapambano na mama wa kambo. Haya ni maisha, kuna maisha baada ya hapa. Sasa wazazi wenu wengine wamewatengeneza kupambana, wamewatengeneza wavivu, wamewatengeneza yani vilaza, nyanya nyanya. Hii ni shida. Ikafikia huyo binti sasa amekaa, akarudi kule shuleni kule alikokuwa, akawaomba walimu, walimu, mimi nimeshindwa kwenda shule na hapo muda sasa umeshapita. Basi mwalimu mmoja akajitolea akasema, mimi nitakusomesha, lakini nitakusomesha ualimu. Akaenda Tabora TTC, walimu grade A. Huyu alikuwa na matarajio, huyu anaweza kuwa pilot, anaweza kuwa doctor, anaweza kuwa engineer. Akasoma kule miaka miwili hiyo, kipindi cha mwisho mwisho yule bwana akamkalisha mwalimu yule, akamwambia, sasa fulani, nimekusomesha, mimi sihitaji shukurani yoyote kwako, nachohitaji tu uolewe na kijana wangu. Na huyo kijana alikuwa bongolala, maana walikuwa wanasoma wote, alikuwa bongolala. Haya, nakuuliza, unakubali au kubali? Hakuna jibu. Unakataaje? Kwa mfano, na uko kwa mwalimu. Ndiyo ikawa mwisho wa maisha yake na ndoto zake, akawa mwalimu. Lakini alikuwa mzuri, amejiendeleza endeleza, naona amejiendeleza, ana degree sasa hivi. Alianza kwanza diploma Butimba. Kwa hiyo jitengeneze, jitengeneze kuwa binti ambaye yani kila mmoja anakupenda wewe. Mazingira ya watu wakuone yule yule yule. Naona nikimalizia sasa, alhamdulillah, wazazi wapo hapa leo, naomba tulonge na wazazi. Na ninyi watoto mjipime na mjikague, muone wazazi wenu wamewatengenezaje. Kwa sababu umeshakuwa na una akili, basi wewe mwenyewe utatafakari na kuamua kwamba uishi maisha gani. Wazazi wanachangia sana kumtengeneza mtoto. Pengine mtoto amekuja shuleni akaelezwa kuhusu hijabu, ukirudi nyumbani, na wewe basi ndio umekuwa bibi, na wewe hata kama ni swala zako hizi nazo zimezidi, na wewe umeona, anakukatisha tamaa, vaa hii, anakununulia nguo. Una uwezo wa kukataa kwa sababu umeshafikia level ya Mwenyezi Mungu kukuandikia dhambi na thawabu. Are we together? Yes. Tuwe pamoja. Leo ni Hijabu Day. Lakini wazazi hawa wameshindwa kuwatengeneza watoto wao vizuri, na ni wengi sana walioshindwa kutengeneza watoto wao vizuri. Hawa watoto hawa ndio imekuwa sasa tatizo shuleni, mashuleni ni changamoto.
Maustadhati wetu na maustadhi wetu wa mahadi ndio imekuwa shida sasa kwao leo. Binti anakwenda pale, binti haeleweki, binti habadiliki, binti kasimama na limsimamo, pamoja na kwamba wanaisoma Qur'ani, ni maneno ya Allah, maneno makali ya Allah, lakini binti haeleweki, binti tatizo. Mashuleni hapa mpaka mtu anaandikwa kwenye lile buku, lile buku jeusi. Kila skendo itakayotokea shuleni binti wa Kiislamu yumo. Huu ni mtihani sana. Haya ni matunda ya wazazi. Wazazi mko hapa, tuambizane tu ukweli. Haya ni matunda ya wazazi. Wazazi hawa wanawapa shida mpaka vijana wanaooa. Vijana wanaooa leo wanalia sababu ya wazazi. Kamtengeneza mtoto wake hivyo, kwenda kumsumbua mtoto wa mwanamke mwenzake. Binti haeleweki, binti shida tupu. Mzazi ndio kama ninavyosema, kamsahau malakul mauti, kwamba yawezekana akafa leo akashindwa mtoto wake kuishi na mama wa kambo, na akashindwa kuishi na shangazi, akashindwa kuishi mpaka na dada yake, akashindwa. Na kila siku mama ufufuliwa tu. Mama yake kama sio mama yake, hii ni shida, atakaa kwa nani? Unatupwa kama mpira huku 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 huku. Kwa hiyo kuna system ya wazazi. Yaani mzazi kila siku anasema huyo hawezi, iki hawezi, iki hawezi, anamfulia binti, kuosha vyombo. Yaani mimi bwana, yaani mimi mtoto nikimweleza kitu alafu akazunguka zunguka na kasirika, anachukua vyombo, anaosha, anadeki. Umedekije? Badala ya kumtengeneza mtoto. Matokeo yake na wewe hivyo hivyo. Ukifika huko Allah akikujalia ndo ukapata labda neema, unamwita dada wa kazi, dada, kila kitu dada. Na wengi hawa waliotengenezwa hivi, hata maisha ya familia yake huwa hawezi kuyamudu, hawezi hata kumwosha mtoto. Mtoto akijisaidia dada, hivi wewe unampa dada, kwani yeye dada ndo hana nani nafsi, hana kinyaa? Si ufanye na wewe kila kitu dada, basi itakuwa ni dada dada. Kwa hiyo kuna wazazi wenzangu mko hapa, watoto wenu ni kina siwezi, kina hawezi, bibi hawezi, huyu hawezi. Unadhani ataweza? Kufua hawezi, kupika hawezi, kutandika hawezi. Form 1 vyombo vinamshinda, anaosha vyombo huku analia. Form 1. Hiyo ndio feli ya jamii ya Kiislamu, imefeli. Kwa hiyo tunawategemea ninyi, mjitengeneze, muibadilishe hii jamii ya Kiislamu. Naona dada mfulie nani nani huyu amechoka. Amechoka nini? Mimi nashangaa. Wazazi wenu wanasema mmekuja mashuleni mmechoka. Mmechoka nini? Hivi huku shuleni kuna kuponda kokoto? Kachoka. Wewe ni kwenye coach, remote mkononi. Wewe ni kwenye simu mpaka saa 6 usiku naongea, saa 8 usiku umeshaingia Insta umo, umeangalia yasiyotakiwa, umesafiri, umesafiri. Jamani, ni inna lillahi. Kwanza hizo simu tunapata madhambi ya macho. Facebook umeshaingia, umeshajirusha kila siku. Wewe uliyekuwa unavaa hijabu, huu ni mtihani. Hawezi, hawezi, hawezi. Huwezi nini wewe? Huwezi nini? Mbona mengine mnayaweza? Mengine mnayaweza. Haya tu ndio hamuwezi. Kwa hiyo dunia ni mzingire, kikuzinga utazonga. Utakuwa kama huyo mwanafunzi wa Kahama. Dunia ilimzingira, ni duara eh? Dunia ni mzingire, kikuzinga utazonga. Siku ambayo huyo mama humuoni tena ni mtihani kwako.
Lakini kuna wazazi wamewaandaa watoto kutokuitumikia jamii. Sio mtoto kwamba hawezi, ana nguvu zake tu, lakini akitumwa usiende. Usiende. Sema nimechoka. Na siku ya harusi anamuhusia, badala ya kumuhusia mema anamwambia he, tena uko unakoenda wanalimaga limaga na bustani. Hiyo nyumba hiyo ni jembe mkononi. Siku akikwambia kwenda huko bustanini au shamba uugue, wakufa leo wakufa kesho. Basi naam, kichwa kinauma. Kichwa kinauma, yala. Mume wangu kichwa, baby kichwa. Kichwa chauma. Chauma kichwa, mie kichwa. Kumbe muongo mkubwa. Kesho akiamka shingo, hii shingo hii, hii shingo nililalia, hii shingo. Ya Allah ya Rabbi, sijui mume wangu Vixi, mume wangu vidonge. Utadhurika na dawa wewe, ekta wewe. Nyanya nyanya. Hutaki kufanya. Umeona?
Naomba maji ya kunywa.
Kwa hiyo yani huyu hatumwi pale nyumbani. Kama kuna shangazi tena kuna wifi, mke wa kaka, ndio akutumi kabisa, akutumi. Mwezi wa Ramadhani mzima atapika wifi, alafu nasema yes ndiye aliyeolewa, yeye ndiye atakayepata nguo. Unaona? Yeye ndiye atakayepata nguo. Shoga, subiri na wewe. Nguo zaidi. Subiri na wewe shoga yangu. Subiri na wewe, utawakuta mawifi. Kamata din tudani. Kama ulivyofanya na wewe utafanyiwa. Hii ni kazi ya wazazi. Wazazi tulonge, wazazi tuzungumze. Kwa hiyo shuleni ndo kabisa kujificha, yani bora mtu akajifiche chooni, asiende kufyeka, azungumze huko na mende kama kuna kuzungumza. Huu ni msiba. Umeona? Hey. Kwa hiyo jitahidini kujitengeneza, lakini mashallah wazazi wengine na wasifu wamejitahidi kuwatengeneza watoto kuitumikia jamii. Yaani unamuona binti au kijana mdogo mdogo anatumwa na mtaa mzima fulani, tena anacheza mpira fulani, njoo, njoo nikutume, anamtuma, anaenda, anakimbia, anarudi. Unaona, akiwa na mzigo anampokea. Lakini leo wamebakia wachache sana katika huu ulimwengu. Kwa hiyo nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu. Leo ni Hijabu Day, mada yangu inasema jitengeneze na hijabu. Wa ilahuna, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.